Bana, hii ni Novemba 2020 na mwaka kama unakata fulani hivi. Sasa sio mbaya tukiizungumzia, na by the way pia leo tumepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya washikaji ambao pia amekuwa na nafasi nzuri kukamilisha mwaka 2020. Namzungumzia Kayzaddy. Huyu ni kijana mpya kabisa kwenye career yake ya muziki na tuna exclusive kubwa sana ambayo pia tutapiga naye story na Carrymastory TV. Jukumu lake kubwa kabisa ni kusogezea story kubwa zote ambazo pia zina trend kupitia mitandao ya kijamii, special Instagram, vile vile na YouTube channel yetu. Sasa naye Kayzaddy mwenyewe, mzee baba, inakuwaje mzee wangu? Tuko fresh?
Shwari, shwari, shwari.
Mambo anasemaje?
Ah, mpya tu.
Mpera mpera, watu namkimbizana sana.
Eh bwana, si ndo inavyotakiwa.
Okay. By the way, hongera sana na nimekusearch search sana kwenye social media ambazo pia zina posti ngoma za wasanii. Unajua huwa ni inadimu sana watu kama sisi kuenda kwenye ama kufuatilia watu ambao wanachipukia, lakini watu tunaona wasanii wamekuwa viral, wamekuwa wakubwa, lakini pia mwisho wa siku nimeona sio mbaya tuibue kitu ambacho ni kipya this time around. Mzee wangu, hongera sana kwa hatua kubwa sana umeweza kuifanya.
Asante, asante sana. Ah, tunajitahidi hivyo hivyo, tunafanya kazi, mwisho wa siku ndo kama hivyo, tunaleta kwenye jamii, watu mnapokea kama hivyo, tunashukuru Mungu.
Okay. Pamoja na kwamba unapata support kubwa sana kwenye media na support kubwa nyingine ambayo I mean, kuna story ambayo pia nimeipata nikasema nikutafute tuweze kupiga story tuliweke ili clear. By the way, na kwa story ambayo ninayo ni kwamba mlikuwa mnafanya kazi studio moja na Zuchu. I think niko right, si ndio?
Eh, yeah.
Mnafanya kazi studio moja, si ndio?
Yeah.
Okay, na still anakuja kuwashauri au anakuja mnafanya naye ngoma. Kuna ngoma ambazo pia zipo studio mmesha rekodi naye, au ni kwamba mtu ameshapata jina ameokataa?
Cho kipengele chako cha mwisho hicho hatari. Lakini no, unajua kama hivyo mimi sasa hivi mimi nimetoka, si ndio? Kuna mwingine atakuja kutoka katika hii studio ambayo tunafanya kazi. Kwa kila mtu anapotoka, naweza nikatoka leo ikatokea mtu ama lebo ama nini akasema bana njoo, nikaona mkataba unanifaa, mimi nitasign. Napokuwepo huko, of course naweza nikawa na connection na love na hao watu wangu wa nyuma na nikawasaidia kadri nitakapoweza. Eh? Yaani mkazo kwenye kadri nitakapoweza. Kama nafasi itakuwa ni ngumu kutokana na mkataba ambao mimi ninao, labda nitawasupport moyoni kwa sababu kuna unapotokea jambo ukishindwa kulisupport kwa mkono wako, basi ulisupport kwa moyo wako. Kwa hiyo moyoni kama nitakuwa nitashindwa kuweka mkono, maana yake nitasupport moyoni. Kwa hiyo mimi naamini support kama hiyo labda atakuwa itakuwepo. Lakini mambo mengine labda ni mikataba na maeneo ambapo watu hapo. Kwa hiyo kiukweli we don't expect, hatutegemei makubwa sana kutoka kwa mtu, sio yeye.
Majibu yako mbona kama yana wasiwasi mzee?
Hapana, najaribu kuongea kwa makini sana kwa sababu najua hizi media zina mchezo wake. Lakini nachojaribu kusema ni kwamba yani inapotokea nafasi na nina imani mimi kwa ninavyomjua, itakapotokea nafasi labda ya kuweza kushirikiana ama kufanya chochote itafanyika.
Unavyomjua hapa hapa tuanzie hapa kwa unavyomjua. Mmekaa kwa muda mrefu sana na Zuchu na watu wanamuona tu Zuchu tayari kaishaenda viral. Zuchu ni mtu wa aina gani labda kwa upande wako ambaye tayari ushawahi kufanya naye kazi, kwa sababu umeniambia story nimezipata, sio kwamba sijaja tu nimekuja from nowhere. Story nimezipata kwamba Zuchu ni mtu wa aina gani ambaye kwa sababu umeshafanya naye kazi kwa muda mrefu.
Man,
Wewe unamjua sana ndani unaonekana.
mbona interview kama imegeuka hivi? Tuachane na muziki yangu.
Huko kwa sababu ni Zuchu anafanya muziki lakini pia Kayzaddy naye anafanya muziki, si ndio? It's all about music.
Yeah. Sasa umeuliza nini swala?
Nakwambia Zuchu umekaa naye kwa muda mrefu sana na nataka nisikie kutoka kwako Zuchu ni mtu wa aina gani, kwa sababu watu wanamsikia Zuchu kwenye muziki, watu wanamuona kwenye interview, lakini kwa sababu ni mtu ambaye mmeshafanya naye kazi kwenye studio moja, tueleze Zuchu ni mtu wa aina gani?
Sijajua ni engo gani unazungumzia, lakini ni mtu poa. Yaani all in all ni mtu poa. Kwangu mimi kwa kifupi nitajibu ni mtu poa. Yeah.
Majibu yako sijaridhika nayo. Yaani ni mtu poa tu, mtu poa tu, mtu ukimjibu hivyo kweli anakuwa anakuelewa kweli.
Yaani mtu safi, mtu ana roho nzuri tu, roho yake nzuri, ni mtu mzuri na tunafahamiana, lakini sasa
Fahamiana vipi yani?
yani nasema tumekuwa tukifahamiana, lakini sasa huwezi kusema kwamba mimi namjua yule. Sasa muda umeshapita mwingi, hatuna ukaribu. Kwa hiyo Na watu wanaenda na nyakati. Mimi leo hii unavyoniona, ndio maana ile unavyosema ni kama vile watu wanavyokuaga kwenye mapenzi, wanasema bana yule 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 mimi namjua, umjui. Mwaka ukishapita vitu vingi vinakuwa vimekuwa. Hata kile ulichokuwa unakijua wewe kimeshakuwa sasa. Usinielewa?
Kwa hiyo unataka kumuelezea kwa namna yako.
Sasa hivi simjui sana kwa sababu hatuna ukaribu ule, lakini kwa nilivyokuwa nikimjua zamani mtu poa.
Pamoja na kwamba mnakuwa mnafanya kazi, lakini ukaribu wako exactly hasa ulikuwa nini? Kwa sababu kuna story pia niliwahi kuipata, kuna comment iliyoonekana kwamba kulitokea misunderstanding kama watu walikuhisi kwamba mlikuwa mna date, mlikuwa mko karibu zaidi. Alafu unasema bana namjua hapo sielewi, na nasikia mlikuja kuachana katika maelewano ambayo sio mazuri.
Sijui nani amekupa hizi habari, lakini
Mimi mpaka nimekutafuta huku nimepewa story za ndani zaidi kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlikuwa mna date na Zuchu, mwisho wa siku mkaja mkaitrafiana, na sasa hivi nasikia hamko vizuri na mpaka imefikia pahala kwenye kazi zenu hamtaki kushirikiana. Sasa mimi au majibu yako ya kwanza unasema kwamba mnafanya kazi pamoja na amekuwa akiwa akusupport kivile na connect dot kidogo.
sijasema anisupport kivile na wala sijawahi kuomba support yake bado. Sawa? Mpaka sasa sijawahi No, sijawahi kumuomba.
Wewe kumuomba kwa kutalia
Sijawahi kumtafuta mimi kwenye kipindi hichi cha album. Kipindi ambacho nimeachia kazi zangu.
ili la kudate ili mpaka mkaachana mkamuelewana, hamna maelewano mazuri. Na nasikia mpaka ushawahi kupigiwa simu na watangazaji wakubwa tu uzungumzie kuhusiana na ile ukawa unakataa.
Yani ngoja kwa kifupi hivi. Nimeshachoka sana. Haya mambo ya Zuchu kwa associate na Zuchu moja kwa moja yametokea sana. Mengi ya watu hayafahamu kwa sababu mimi ni mtu mmoja mpaka ilifika hatua unavyoniona mpaka nimezungumza ni kwa sababu kuna watu ambao wananiuliza kwa interest ambazo nikaziona okay fine, ngoja ni nini, lakini sio mambo ambayo napenda sana kuya nini, kwa sababu kwa sasa hivi mtu atasema huyu jamaa anataka upepo albamu yake,
Ni kweli mlikuwa mna date? Sio kwa sababu mtoto ameshakuwa star na nini, ulikuwa wapi kuzungumza mara ya kwanza?
Ushaona? Na sasa mimi sikuwahi kutafutwa kabla yeye hajatoka. Ushanielewa? Manake basi kama ni kuangalia nini nini, manake yeye katoka ndio maana katafutwa. Na hakuna mtu anajua kwamba kwenye upande wangu imesababisha damage ya namna gani au ya kiasi gani the fact ya mimi kuassociate moja kwa moja na online nini nini nini. Nakumbuka hata kuna siku mtu nilokuwa naye alipost picha tu, ilikuwa ni siku ya Eid nadhani, ikaenda mtandaoni pale pale, sijui watu wameshamjuaje, maana mimi mambo yangu yako chini sana, yako chini chini. Wakawa wamechukua picha yake wakamtembeza kwenye matope, naweza nisema. Sasa mimi sina tatizo kwa sababu mimi ndo maisha niloishi mimi, ndo hayo ni mambo nimeyafanya kweli. Kwa hiyo ukikaa ukiyazungumza huko nitakuwa mjinga nikimind. Lakini huyu vipi? Huyu mbona ni yeye amekuja baadaye maskini hajui hili wala lile kaja. Alafu sasa social media na mtindo huo wanachukua wanadili na huyu sasa dilini na mimi. Kwa sababu sasa mimi ya, na mtu wangu mimi.
Kweli mlikorofia Zuchu?
Alafu of course najua mambo kama haya hayawezi kuisha kama hamkuwa mmekorofishana, ya? Kwa kifupi ni hivyo. Ya, ni hivyo.
Kweli mligombana?
Tulikoseana. Yaani mimi nilikosea. Mimi nilikosea, kwa hiyo baada ya kukosea mwisho wa siku tukaamua iwe hivyo, iwe hivyo.
Sasa ilikuwa ni nini?
Ndio nakwambia mimi ni mtu mmoja sipendagi sana privacy. Nitatoa majibu ya jumla tu kwa sababu sasa ni jambo ambalo yani lishazungumziwa, lishanielewa. Kwa hiyo sasa nitakuwa mjinga najidanganya mimi nikisema sitaki kuzungumzia. Nitafika siku nitabana nitazungumza. Lakini all in all, source ni haya ya mambo ya kawaida ambayo yani sitazungumzia, lakini ni mambo ya kawaida tu, mpenzi kumkuta mpenzi mwenzie, kufanya nini, kufanya nini, afu mambo yakaisha. Nafikiri interview yangu ya kwanza kabisa nilipigiwa simu na redio. Nilijibu yote. Nilijibu yote. Nafikiri mtu akirudi huko huko kwenye history atakutana, nilijibu yote haya maswali yote. Kwa hiyo nikionekana sasa hivi nimetoa album alafu nazungumzia tena. Sasa hivi naonekana sana nataka ni Ni capitalize kwenye hilo, lakini sio lengo langu mimi kiukweli. Hata sasa hivi siku wewe ulivyonitafuta ukaniambia nasikia umeachia album, kaambia karibuni sana. After all sikujua kama ni Carrymastory, mimi naona kwa nafuatilia sana by the way, nimemfollow na muangalia sasa ulivyoniambia Carrymastory, afu nataka kuzungumzia na ni platform nzuri, nikasema basi fresh, njoo nizungumzie kuhusu music. Though kwa sababu Carrymastory ni katika page chache ambazo hazikupostigi upumbavu kipindi kile, sikuassume kama wewe ungekuja kunioje. Lakini ndio hivyo mwanangu, yani history ipo mwanangu, hatuwezi kubadilisha.
Kwa hiyo sasa hivi wewe uko tayari kuyamaliza na Zuchu na maisha mengine yaendelee, album iweze kwenda viral?
Mimi sina tatizo na Zuchu man. Yani yale mambo yalivyo ya kipindi kile, of course kuna kuchuniana hapo katikati, lakini baadaye tumekuwa tukikutana studio tunaongea fresh. Yani sijui yeye sasa, sababu huwezi kumzungumzia mtu, lakini mimi mwanangu hata kesho yani ikitokea jambo lolote na hata anapokuaga mambo yake yanakwenda vizuri, mimi ndo ninakuaga nafurahi sana kwa sababu tumepambana sana kiukweli. Yani tumepambana, lengo letu lilikuwa kutoka kwenye hali hii kwenda kwenye hali bora sana.
Hiyo mlikuwa mnategemea kabisa mje muishi na familia na familia zenu zilikuwa zinatambuana, si ndio? Unaposema hapo unamaanisha Bi Khadija ilikuwa nakutambua, si ndio? Bi Khadija ilikuwa nakutambua unaposema kwamba mlikuwa mna mipango mikubwa mtoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yaani hapa unamaanisha kwamba Bi Khadija ilikuwa anawatambua.
Na alikuwa anatusupport sana. Alikuwa anatusupport sana ni kiukweli katika connections nyingi ambazo ni za mwanzo nilizozipataga mimi ni Bi Khadija, sababu ilifika time hata kwenye bendi yake ile Ogopa Kopa Classic Band nilikuwa katika watu ambao kwenye team pale, hata mawazo nikitoa yanasikizwa. Kwa tulikuwa vizuri sana, ni yule mama namheshimu sana kiukweli. Yani yeah, yani sijui nisemaje, lakini tunajua yeye mwenyewe katika moyo wake anajua na mimi nafahamu mchango wake kwenye safari hii ya mimi mpaka leo. Sio kikubwa sana nilichokipata, lakini hiyo safari siwezi kuandika kitabu changu cha historia nisimuandike, nitakuwa ni sio sawa. Yeah.
Safari ya muziki ya Zuchu imekuwa kwenye nafasi nzuri sana baada ya kuingia WCB, na hiyo ni jambo la heri pia kutoka kwako, si ndio? Kumuona pia ex wako anafanya vizuri. Unamshauri nini kwenye career yake Zuchu? Kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo maybe ulikuwa unatamani kumshauri face to face na hujapata nafasi kwa ajili ya kumshauri, labda umepata nafasi kupitia Carrymastory TV. Na
No matter unakwenda wapi au unakuwa nani, kama bado ukikatwa hivi damu inatoka, manake wewe sio mbora kuliko yote, si ndio? Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni ile kwamba unapokwenda kumbuka deal na watu ambao ni watu wako from the beginning, sio mimi sasa. Namaanisha kama mimi leo hii timu yangu naosema ni watu wangu hao 6 7, lakini ni watu ambao ninawajua kindaki ndaki, yani miaka 6 7 10 wengine nyuma. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho hicho hata mimi, kwa sababu sio siri, mimi naangalia kwenye mitandao, hata sometimes nikiona kwenye Carrymastory wapi wanaposti, wakimposti Zuchu yuko na mdada mmoja hivi, yule mdada namjua mimi vizuri, ni rafiki yako, labda sijui ni ushauri, labda nilosema, labda au labda sio mimi nilosema, lakini naona ndicho anachokifanya. Na huo ndio ushauri wangu, kwa sababu industry ina fekero nyingi sana kwenye industry. Hata mimi nimekutana nazo. Sasa kipindi hichi cha album, wale watu wangu ambao nilikuwa nategemea, yani pale wala msisumbuke, pale imeisha mpaka leo. Hamna hata mtu alikwambia mwangu ngoma kali au ngoma sio kali au nimeona album hongera, hakuna. Wale wa karibu mpaka kesho sijapata feedback zao za hii album. Kwa stick na watu ambao ni originals kwako, walikuwepo nawe before safari yako na baada ya safari yako. Kuwepo wapo, kwa sababu kuna mtu mwingine pia ni fake, hata alikuwepo, ukianza kufanikiwa wewe naye anakuona unaringa tu, kumbe sio kuringa, ndio maisha anavyotaka ufanye, si ndio? Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni huo, stick na watu wake wale ambao wanawaamini zaidi kwenye industry. Alafu pia kadri unavyoendelea kwenda juu uzidi kuwa mdogo. Hicho ni kitu ambacho ni kigumu sana, lakini ni kitu cha muhimu sana ni kukumbuka kadri unavyoendelea kuwa mkubwa zidi kuwa mdogo.
nimekuona umekuja na album afu na kama unaanza umejipa kiasi gani mzee baba mpaka unaamua bwana mimi nakuja na album? Sio kwamba tunaweza tukapush ngoma nyimbo mbili tatu, lakini mwisho wa siku tunakuja kuachia album.
Yeah, unajua kila mtu anapotaka kuleta bidhaa sokoni ana namna yake. Na sisi, yani mimi actually na wenzangu ambao nashirikiana nao, ma producers na nini, tumekaa tukafikiria tukaona namna pekee ya kuja kwenye soko labda ni kuja na package ili mtu anaposikiza, watu wengi wanaposikiza kila mtu apate lake. Kwa that's why tukaamua tukasema bana tulete album. Mwanzoni ilikuwa ni EP, lakini EP ikazaa album kwa sababu mwisho wa siku kila mtu alikuwa akifanya EP. Tukaamua tuifanye official kabisa iwe album. Tunashukuru Mungu inapokelewa vizuri, sio sana. Yaani sio kinyonge.
Sio kinyonge, of course, na mimi nimeona sio kinyonge sana na nimefuatilia kwa asilimia kubwa pia msanii na story ambayo zinazungumzwaga, sio kwako kama umepitia hii. Msanii akitoa ngoma au msanii akitoa album, kupushi nyimbo yake lazima atumie mazingira fulani, yani kwa honga honga watangazaji kidogo ili ngoma yake iweze kwenda viral. Hii kwako wewe imekuwaje? Yani umetoa mchele ndio maana ngoma album imeenda viral kiasi kile?
Yaani sijui nasemaje, si ni bahati, sijui ni timing, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, lakini kwa kifupi, yani mimi naweza nikasema ni katika wasanii wapya wachache ambao kikweli hata support ninayopewa, niseme tu niwashukuru wote wanaonisupport kwa sababu sijawahi kukutana na mtu mpaka sasa. Sijakutana na mtu mpaka sasa. Yani sijakutana na presenter yoyote, sijakutana na DJ yoyote mpaka sasa. Ni link tu baada ya kutoa album, nimeshare link, tuna share link, tuna share links mimi na rafiki zangu. Na tunashangaa tu kesho huyu kapost, alafu huyu si fulani huyu si fulani, unajua. Kwa hiyo alhamdulillah mimi nasema, yani pengine timing ilikuwa tu. Kuna presenter mmoja alisema, na mheshimu sana, alisema kifo cha nyani miti yote inateleza. Yani
Nani huyo mtaji? Sio kesi bwana. Credits zake
yeah. Sikujua kama mnaniruhusu, lakini Kennedy the Remedy kutoka Clouds.
Clouds FM, yeah.
Yeah. Yani yule brother mimi sijai kutana naye, katumiwa link, sijui muda aliutoa wapi because najua wale watu wako busy sana, lakini amesikiliza jamaa akatafuta akatafuta mpaka mwisho wa siku akaja akapata hata Instagram yangu na nakuja kusikiliza ile clip. Kwa kweli nikisema leo hii sijui kama ashai kumhype hata msanii mkubwa namna ile, lakini nilikuwa very thankful, niko thankful sana kwake na amenisupport sana, na nafikiri yeye ni sababu kubwa sana mimi kusapotiwa kwenye radio ya Clouds FM. Yani support ni kubwa mno na ame appreciate sana na anazidi ku appreciate, na ninashukuru sana kwa wote ambao wanaendelea kusupport. Lakini kikubwa sijawahi kutoa mia yangu, sijawahi kuonana na mtu mpaka sasa. Nafikiri ni ile hali tu time imekutana na yani dua zimekutana na time sahihi. Kwa mzigo ukatokea tu ukawa unaenda. Yani hivyo tu mimi ndo naweza kusema.
Na mimi ndo kimeni inspire zaidi ni kutafuta tuweze kupigia story. Yaani na vitu vingi sana ambavyo utapiga story na wewe. Albamu yako inaitwa Good Bad Boy, au sio? Na ni albamu ambayo pia kwa mimi ambaye nimeisikiliza naweza ikawa na majibu sahihi na sitaki nikujibie majibu sahihi. Nataka kumsanue mtazamaji ambaye pia anaangalia Carrymastory TV sasa hivi, kitu gani ambacho pia ni special ambacho kimewa inspire zaidi watangazaji na watu ambao pia wanapushi mzigo wa Kayzaddy zaidi?
Nadhani hakuna mtu alitegemea dakika hizi za 90 za mwaka huu akatokea msanii mpya kabisa ambao hawajai kumsikia na package yenye nguvu kama hiyo niloitoa mimi. Nadhani ni hicho. Kwa hiyo kila mtu anaposikiliza, unapomtumia kwanza akiona ile cover photo anasema cover photo ya album, ile artwork ya album, anasema msanii mbona kama yuko serious hivi. Alafu akiangalia track listing anaona nyimbo 22, sio kawaida.
Sio kawaida, sio kinyonge.
Maana leo hii kuna wasanii ambao wameanza game miaka miwili mitatu iliyopita hawana nyimbo 22. Alafu sasa mtu akasema okay, ni nyimbo 22, ngoja nisikize nyimbo zake. Unajua mtu anaweza kaa nyimbo tatu kali alafu nyingine. Ukienda kadri tunavyoendelea kwenda chini kwenye ile album, ndo Kennedy the Remedy sasa alipiga simu, alimpigia huyo mtu alikuwa amemtumia link. Akamwambia huyu jamaa ni nani? Kwa sababu kadri ninavyosikiza nyimbo mpaka sasa hivi niko kwenye nyimbo kama ya ngapi nishachanganyikiwa. Nyimbo kali ni ipi sasa? Maki natamani nizipige hizi nyimbo redioni watu wamsikie huyu jamaa, lakini sijui nipige nyimbo gani, maki zote kali. Kwa hiyo unapokadi unavyoshuka ukafika nyimbo ya unatafuta nyimbo mbaya. Mimi nasema na mchallenge mtu wa kusikiza hii album. Asikize, atafute nyimbo mbaya. Kama ataipata basi atakuwa naye atakuwa ni shuhuda mkubwa sana wa kusababisha hii album iende mbali zaidi, kwa sababu atakuwa na cha kuongelea kwamba kuna nyimbo hii ni mbaya. Lakini all in all nyimbo zile ni nzuri. Kwa mimi sikujua kama ni nzuri mpaka zilipofika kwa watu. Kila mtu Sababu unategemea at least watu waseme nyimbo hii na hii kali, si ndio? Afu inatokea kwamba kila mtu anayekuja anakuja na nyimbo yake. Afu mwisho wa siku ukichukua zile nani feedback zote, unakuta nyimbo zote 22 ziko kwenye masikio ya watu. Huyu anasema hii 12, mimi 10, mimi 7, mimi nini. Kwa hiyo mwisho wa siku hicho ndo kilichochanganya watu wengi. Mtu akiangalia artwork anasema no, hii sio mambo ya underground ya. Hebu tuangalie. Afu mbaya zaidi sasa anapofuatilia history ya mimi anagundua huyu jamaa mbona hayuko kwenye lebo kubwa, sijui hajatoka wapi, hamna mtu amemshishi. Si unajua, unanielewa eh? Kiasi kwamba hata mtu yote akinipigia simu kunipa kama hongera hivi ananiuliza, ah, naona sasa hivi umepata usimamizi. Naambia hamna.
Na nilikuwa naelekea kabisa huko nikasema mzee wangu vipi, una backup ya mtu yote ambaye anakusaidia labda kupush albamu yako?
Hapana, hapana, kiukweli to be honest, hii album tumetengeneza watu, katika watu waliotengeneza hii album studio sita hatufiki. Umeona? Yaani ma producers na kila mtu pamoja na mimi watu sita hawafiki. Na mpaka sasa hivi hiyo unaosema ni timu yangu, tuko watu kama takriban 7-8 ambao ni mimi na mdogo wangu, kaka yangu anazaliwa tumbo moja, mdogo wangu, ambao wote hakuna mtu ambao amesema tufanye financially labda tumetoa pesa, hapana. Lakini na mdogo wangu ni producer, mimi ni producer, na brother yangu ni mpiga picha, umeona? Na mshikaji wangu mmoja ni mpiga picha mkali, brother yangu ni mtu wa nini design, sijui nini. Kwa hiyo ni team work ya namna hiyo. Kwa kimsingi mpaka sasa hivi hakuna serious kusema kwamba tulikuwa budget ya hii utengenezaji wa album kiasi, hapana. Mingi ni watu ambao tumejikusanya afu tukafanyia kazi sanaa yetu muda mrefu. Afika mahali sasa wote tuko tayari tumetoa. Kwa hiyo kikubwa mimi naona ni gharama kubwa sana imetumika, lakini yote ni akili zaidi kuliko pesa.
Tukiachana na huna backup yoyote ama hauna mtu yoyote ambaye anakusaidia kwenye kupush albamu yako, ulijiamini vipi mpaka usimpe collab msanii mkubwa yoyote kwenye albamu yako na ukasema bana, maana this is me na naweza nikaenda mimi mwenyewe tu kimpango mpango wangu, yani fresh?
Wakati na rekodi nyimbo zile nilikuwa nina hamu kweli ya kufanya hivyo, lakini ni changamoto kidogo siku hizi kufanya kazi na mtu. Unajua wasanii wamekuwa ma professional sana sasa hivi, kupata tu taka distraction yote wakati tunatengeneza album. Kwa nikasema tunatamani fulani akae pale lakini atatusumbua. Tunatamani fulani akae pale lakini itakuwa ngumu sasa hivi na eh? Lakini mwisho wa siku kila nyimbo nilivyokuwa nikirekodi naiachia nafasi. Yaani sio yote, yani zile nyimbo ambazo tulikuwa tunataka watu weke verse. Anapokuja producer mmoja hapo katika hao niliowataja, anasema ah, mwanangu hii imeisha hii. Hii imeisha. Mimi niachie mimi. Akikaa akiarrange ile nyimbo, unaona ah, kweli imeisha bana. Imepita. Kwa hiyo hatukuona haja kiukweli, lakini kuna nyimbo ambazo tulishirikisha watu, tumeshirikisha watu, ile unatakiwa ujue wakubwa.
Wasanii wakubwa.
Yaani ile album ilikuwa na nyimbo 32, sio 22. Zile collaborations tukazitoa.
Ehe, hapo hapo wakina nani nani ambao uliwatoa?
Ngoja niendelee kidogo hapo. Tutakuja kutoa deluxe album ambayo itakuwa na nyimbo zote 32 ambazo hizi 22 na nyimbo zote. Haina haja ya kuficha kwa sababu mwisho wa siku itatoka tu. Kuna nyimbo iko Bele 9 tumeshirikiana naye. Kuna nyimbo ambayo nimeshirikiana na Mario. Kuna nyimbo ambayo hao wasanii wengine tulisema tutakuja kutoa kwenye collection inayofuata, kwa hiyo tukaipost kwa sababu mimi hawa washikaji ni wanangu, yani tumekuwepo kwenye seko moja muda mrefu, sema mimi sikuwa nimetoa nyimbo. Kwa hiyo so far ambazo zitakuja kutoka ni hizo na wasanii wengine wawili ambao ni tuko nao studio ni wapya, nao hao kuna collaboration zao ambazo by the way naweza nikasema ni kali sana. Ni collaboration kali, yani mtu akisikiza kama vile ambavyo wamenipokea mimi ndivyo hivyo watapokea, kwa sababu hatu sound kama ma underground sisi. Yani moja kwa moja mtu akisikia nyimbo anajua, msanii wa nje akisikiza nyimbo anajua hawa ni wasanii matured. Yani arudi tu sasa angalia social media unaona ah, kumbe pale hamna followers, kumbe hawa jamani kama wapi hivi. Lakini the sound, ile sound ile niamini mimi mwanangu. Yani watu wasubiri tu hapo mbeleni tunataka tutoe deluxe album ambayo itakuwa na nyimbo hizo zingine 8, I mean 10 na 10 ambazo zitakuja kutoka mbeleni hapo, sio mbali sana mbeleni kukamilisha ile Album nzima, then ndo tutamove kwenye projects zingine.
Okay, sawa. Kwa asilimia ngapi umekuwa unapata support kwenye media tofauti tofauti? Kwa asilimia ngapi?
Mpaka sasa hivi naweza kusema kwa asilimia labda 70 au 80.
Zingine tunamwachia nani?
Zingine of course kuna sehemu inakuwa na changamoto zake. Kuna maeneo ukifika unakutana na changamoto, lakini na imani in time wakipata nafasi. Mimi mtu anapokuwa mpaka sasa hivi hajaipata album ya Good Bad Boy kwenye media, ni media za hapa nchini, mimi ninasema ni sababu tu hajapata time ya kusikiliza. Lakini akipata time ya kusikiliza, kama hatopiga redio na atanipigia tu kuniambia mwanangu album kali. Yaani hiyo tu mimi inatosha. Yaani mimi si lazima, najua kila kitu ni hatua. Si lazima mwanzoni eti ndio uanze ublow uwe na hit song ya lakini nachoamini mimi ni kwamba hata mtu nikipata feedback kutoka redioni, hata kama akiwa ni mtu ambaye wa chini kabisa, lakini yuko pale akasema mwanangu tumesikia album ni hatari, ambazo nimeshazipata hizo by the way nyingi tu. Hiyo tayari mimi kwangu mimi nakuwa nishapitisha, radio ile washasikia nini. Kwa mambo ya kucheza radio hizo ni kudra tu sasa za Mwenyezi Mungu mwenyewe.
So far Good Bad Boy tunaipataje kwenye platform kwa mtu ambaye pia hajaipata album?
Yeah. Kirahisi sana. Yaani ukitaka kwa urahisi sana, Boomplay. Ingia Boomplay pale. Sasa hivi Mungu amejalia leo nimepata good news. Nimeingia kwenye simu yangu leo naangalia Boomplay, najikuta niko pale juu ambapo wanakaga hawa kina Zuchu hawa.
Unaenda naye vizuri Exis. Vizuri.
Yaani tuko pale juu kwenye bana lile na pale juu kwa maelezo niliokuwa nimepewa mwanzo wakati na sign mkataba na Boomplay, niliambiwa wakati wamenitumia mkataba niliambiwa huwezi kukaa tu pale. Pale ni mambo ambayo yanatambulika yani. Kwa maana ili ukae pale lazima wenyewe wakuone kwamba unaenda na kazi zako zinaenda, una trend yani, ndio unawekwa pale. Sasa the fact kwamba leo asubuhi nimeamka afu najiona niko pale bila kujua, ase Boomplay wametisha. Pale ni rahisi sana. Kwa sababu nafikiri kila mtu application ya Boomplay ni rahisi sana kwa Tecno nini nini, ni application ambayo ipo. Sisi watu tunatumia hivi iPhone hivi nao nimeshai download mimi ninayo kwangu. Kwa hiyo Boomplay kirahisi, lakini platform zingine zote za maana duniani, sijui ni Apple Music, sijui wapi wapi, kote zipo. Lakini pia ukisikiza redio unaweza ukanigumia, ukigumia ngoma yoyote kali mpya hujai kusikia sound ya mtu hujai kumsikia, Shazam. Shikilia Shazam, bonyeza sikilizisha, itakuja pale Kayzaddy. So tuko kila mahali. TikTok, wale wapenzi wa TikTok, zile sound zile, ngo album yetu nzima ipo mule. Yeah.
Sound good. Anyway, tumepiga story vizuri sana na Kayzaddy. Huyu ni mmoja kati ya washikaji ambao pia ana albamu yake ambayo inafanya vizuri sana kwenye social media. Kama ni mtu wa good music, sio mbaya ukienda kwenye Boomplay kama nilivyokuambia muda sio mrefu, na unaweza uka download albamu yake, huwa wa kwanza kabisa kusikia album. By the way, nimekusogezea exclusive nyingine ambayo pia jamaa alikuwa hujai kuisikia sehemu hiyo. Aliwahi kudate na Zuchu. Bana, mimi naitwa Roger. Bana, asante sana kwa mdogo wangu Dan TZ kwenye Instagram, unaweza kumfuata vile vile behind the camera. Mimi naitwa Roger Mastory Instagram, nifuate vile vile. Asante sana kwa ajili ya kufuatilia vizuri sana. Tupia comment yako kuhusiana na kile ambacho pia Kayzaddy amekizungumzia kwenye comment zetu hapo chini, au sio? Pamoja sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.